Wa Yesu amfufue mtoto wangu. Hilo sio neno la kuniambia, usiniambie maneno hayo mimi. Haleluya!
Amina.
Soma 24, ni nzuri zaidi. Soma 24.
Akatandika punda akamwambia mtumishi wake,
Akasema, Bwana Yesu asifiwe. Yule mwanamke baada ya kumtandika punda make amekataa ya kwamba lazima niende, hata kama amesema sio Sabato, lazima niende. Akamtandika yule punda, akamtandika vizuri, akamtandika ili apande juu yake aanze safari. Biblia inasemaje?
"Mwendeshe tuendelee mbele,
Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mbele, alafu usinipunguzie mwendo.
usinipunguzie mwendo."
Haleluya, haleluya. Yule mwanamke akamwambia, endesha twende, usinipunguzie mwendo. Kuna watu wamepunguziwa mwendo katika uchumi wao, kuna watu wamepunguziwa mwendo katika ndoa zao. Leo Bwana kuongezee mwendo, leo Bwana kuongezee mwendo. Nataka nikwambie, aliyekuwa amepanda alipanda mwanapunda, akasema usinipunguzie mwendo. Haleluya! Kuna watu wamepunguziwa mwendo juu ya maisha yao. Kuna watu imani zao zimepunguziwa mwendo. Haleluya! Leo Bwana akuongezee mwendo, usipunguziwe mwendo tena, usipunguziwe mwendo tena. Leo Bwana akupe mwendo mpya.
Amen.
Kuna watu ndoa zao zilikuwa kasi, zilikuwa spidi. Wakati ndoa inaanza ilikuwa ni upendo mzuri. Haleluya, haleluya. Lakini kwa kadri siku zinavyoenda, ule mwendo unapungua, unapungua taratibu, unapungua taratibu. Hata kuna watu waliokuwa na uchumi wa juu, lakini mwendo ukapunguzwa, uchumi unarudi nyuma taratibu. Hata ukimbii unakimbia kwa mwendo mdogo. Lakini yule mwanamke Mshunami akasema, endesha punda huyu, usinipunguzie mwendo, nataka niende mbele. Haleluya.